Hello, habari, mimi naitwa Dr. Merry. Karibu sana kwenye chaneli hii. Kama ni mgeni na kuomba subscribe ili uendelee kufaidika na madarasa na vipindi na masomo ambayo yanaendelea kwenye chaneli hii, ili ufaidike na mambo ya kiasili yote yanayokuja ambayo ni mazuri zaidi kujifunza na utafaidika nayo sana sana. Hizi mbegu unazoziona, hizi mbegu zinaitwa mbegu za LUFYAMBO. Mmea unaitwa LUFYAMBO na pia tunaziita ushanga wa bibi, na pia zina jina lingine tunaita mlazalaza. Kwa hiyo LUFYAMBO ni mmea mzuri sana sana katika masuala ya mahusiano na mapenzi. Kama wewe unaona mapenzi yako yanakusumbua, mahusiano, basi tumia mbegu hizi. Utakuwa unazikausha, unazitwanga kwenye kinu, unapata unga wake. Unga wake utakuwa unautumia katika kupaka katika mafuta, mafuta ya maji, mafuta ya nazi, mafuta yote ya mvuto, mafuta yote ambayo yanafaa kuchanganywa na unga wa mbegu za LUFYAMBO. Kwa hivyo hizi mbegu utakuwa unatumia katika mafuta, na pia hizi mbegu utakuwa unatumia kwenye asali. Kama wewe unaishi na mume au na mpenzi, pendelea kuchanganya unga wa mbegu za LUFYAMBO katika asali. Unachukua asali kidogo, unachukua na unga wa LUFYAMBO kidogo, unachanganya. Ukishachanganya unapaka kwa bibi kwa manuizi. Wewe fulani bini fulani, ninakupakia mbegu hizi na asali ambazo ni mvuto, nataka nikukamate, unipende mimi na kunisikiliza mimi tu. Kwa hiyo utanuia jinsi unavyotaka wewe kwa huyo mpenzi wako, basi mpenzi wako atakuwa anakupenda sana, na utaendelea kutumia ndani ya siku 7. Kila unapokutana naye, kabla hamjashiriki tendo, utakuwa unapaka hizo mbegu za LUFYAMBO kwenye sehemu za siri kwa manuizi, basi zitafanya vizuri sana sana sana. Kwa hiyo matumizi ni huko, na pia na matumizi mengine ni kwa ajili ya kuchanganya kwenye mafuta, kwa ajili ya kuongeza mvuto na kupandisha nyota. Hivi vitu vya asili vinafanya nguvu sana sana katika kutengeneza mwili na kuongeza mvuto na kupandisha nyota. Kwa hizo mbegu za LUFYAMBO hizi zina faida nyingi sana. Hapa nimeelezea kwenye mapenzi, na pia mbegu za LUFYAMBO zinaingia kwenye limbwata. Kwa hiyo kama unatengeneza limbwata, hizi mbegu lazima ziingie. Utachanganya na limbwata lako, utamwekea mpenzi mwenza katika chakula, katika kinywaji, kwa manuizi ya akupende, akusikilize. Chochote unachomwambia asibishane na wewe, awe tayari kukifanya. Ni jambo la heri, kwa sababu unaponuia hunuii kwa kunuia vitu vibaya, unanuia kwa uzuri, kuleta uzuri kwenye mahusiano, upendo. Upendo unapokuwepo katika mahusiano, basi ndoa inakuwa nzuri, mafanikio yatakuwepo, afya itakuwepo, kila kitu kitainuka. Mkiwa mnapendana, basi kila kitu kitafanya kazi vizuri, maisha yatakuwa na furaha. Furaha ndo afya, furaha ndo maendeleo, furaha itabeba kila kitu, na mapenzi yakiwa ni mazuri ndani, basi kila kitu kitakuwa ni kizuri. Kwa hizo pendelea kutumia hizi mbegu za LUFYAMBO zikuletee matokeo mazuri kwenye mahusiano na mapenzi, ili uweze kuendesha maisha yako vizuri. Kwa hivyo kwa wale ambao wanahitaji hizi mbegu za LUFYAMBO zipo. Kwa hiyo utaweza kunitafuta kwenye namba yangu, na pia kwa wale ambao wako mikoani utazipata pia, nitakuwekea namba hapo, nitakutajia namba yangu, utaweza kuwasiliana nami. Na kama unahitaji kuja ofisini, basi napatikana Dar es Salaam Buza, kwa watu wa Dar es Salaam. Na kama uko mkoani huduma inakufikia, na hata kama uko nje ya nchi huduma inakufikia vile vile. Kwa hivyo utabofya Bonyeza alama ya kujumlisha 255787232081. Hiyo ndo namba yangu wa WhatsApp, inapatikana WhatsApp na kawaida. Kwa hiyo karibuni sana, na pia kama wewe ni mgeni kutazama video hii ya mbegu za Lufyambo, na kuomba ubonyeze alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kujumuika nami kwenye vipindi vya masomo ambayo nayatoa hapa, ili tuweze kufaidika na mambo ya kiasili ambayo takuwa nayafundisha kila mara. Asante sana na karibu sana, tuendelee kujumuika nami katika madarasa haya. Kutakia siku njema. Bye.